Ni furaha iliyoje leo ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa pili, na sisi tumebarikiwa zaidi kwa kuweza kupata nafasi ya kushiriki ibada katika kanisa la FPCT VCC Mpamaa hapa Dodoma, ambapo kwa siku ya leo mahali hapa tuliweza kuhudumiwa na mama mchungaji wa kanisa hili, mama mchungaji Mau, ambaye yeye kwa kiasi kikubwa somo lake lilikuwa linakazia kwenye kusifu na kuabudu, ambapo mama mchungaji aliweza kufundisha kwa kina zaidi maana halisi ya kusifu na maana halisi ya kuabudu. Pia kulisisitiza kanisa kuwa maisha ya kusifu na kuabudu ni maisha ya kila siku ya muamini na sio ya kanisani pekee. Twende mtazamaji, tukapata kwa fupi neno hili ambalo limehubiriwa na mama mchungaji Mau, mama mchungaji wa kanisa hili la FPCT VCC Mpamaa. Lakini pia tutapata kujua washirika wa kanisa hili kwa jinsi gani wameweza kubarikiwa na ibada ya leo, lakini pia ambavyo wao wameweza kulielewa neno hili kutoka kwa mama mchungaji Mau.
Kusifu na kuabudu kama somo linavyosema ni kutoa heshima kwa mkuu. Wakati wa kusifu na kuabudu, huyo tunayemtolea heshima ambaye ni Mungu anatarajia kupokea heshima itokayo kwetu kwa ukuu wake, kwa sababu tunayemsifu na tunayemwabudu ni mkubwa ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kusifu na kuabudu Tunatakiwa kuwalea hata watoto wetu wajue nyakati mahali pengine, kwa sababu unatakiwa uwe busy na Mungu wako. Hata mtoto akishika nguo hivi unafanya hivi, niache niko mbele za Mungu. Huwezi kutoka nyumbani ukaja kanisani useme umekuja kumwabudu, useme umekuja kumsifu Mungu kama una makando kando. Mithali 17 mstari wa 22 inasema moyo uliochangamka. Ibada zianzie manyumbani. Tunapokuja hapa tunakuja kuhitimisha kile ambacho tumekuwa nacho. Sehemu ya kusifu na kuabudu iwe ndiyo maisha yako, kwa sababu umeamua na umechagua kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Kwa majina yangu naitwa Rosemary Stanislaus. Namshukuru Mungu sana kwa Jumapili ya leo. Imekuwa ni Jumapili yenye baraka, imekuwa ni Jumapili yenye kumpendeza Mungu. Tumefundishwa neno kuhusu kusifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kwenye kusifu na kumwabudu Mungu tumefundishwa vile ambavyo tunapaswa kumsifu Mungu katika moyo unyenyekevu, moyo wa kumpendeza Mungu, na ile tunapopaswa kumsifu na kumwabudu Mungu, yani kwa vile nilivyoelewa mimi ni kwamba ibada ya kusifu na kuabudu Mungu inatakiwa uianze wewe kwanza nyumbani kwako, then unapokuja kanisani unakuwa tayari na ile hamu na ule moyo wa kutaka kuonana na Mungu. Kwa hiyo mimi nilivyoelewa ni kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu katika unyenyekevu na ili kumuinua yeye na kujishusha sisi binafsi.
Naitwa Mtumishi Philemon Mesha Kimpasha, ni mshirika wa mahali hapa VCC Mpamaa Free Pentecostal Church. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tumekuwa na ibada nzuri sana ambayo binafsi haijatuacha kama tulivyokuwa mwanzoni. Namna tulivyokuja ni tofauti na namna ambavyo tumetoka. Tunamshukuru Mungu siku hii ya leo tumekuwa na mama mchungaji wetu wa kanisa hili ambapo ametufundisha somo ambalo linaitwa kusifu na kuabudu. Nimekuwa ni somo ambalo limetuimarisha, limetujenga. Tumejifunza kwamba tunapomsifu Mungu na kumwabudu Mungu ni kusahau mambo yote tunayoyawaza moyoni, akilini na kujidhabihu sisi wenyewe mbele za Mungu na kumwacha Mungu atawale ili kuweza kuruhusu ile nguvu ya Mungu na Roho wa Mungu kuweza kutembea katikati yetu. Na nipende kutoa wito kwamba kwako wewe ambaye unanisikiliza, mimi mshirika wa mahali hapa, karibu sana hapa kanisani kwetu. Hapa kuna waabuduo halisi, karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Na mtazamaji, hayo ndo yaliyojiri siku ya leo kutokea hapa kanisa la VCC Mpamaa Dodoma, na kukuletea ripoti hii mimi ni Alois Mbezi, Habari Maalum Television Dodoma.